Sababu tu ya programu hii ambayo ilikuwa muhimu kufanyika katikati ya makambi, ndiyo maana nimechukua dakika zenu ama zetu kwa ajili ya jambo hilo, ili makambi yaendelee na watu. Baada ya hapo, tutakuwa tunaombea tu makundi machache ya wale ambao watakuwa hawajafanya hivyo na wale ambao watakuwa na sadaka za kushukuru endlessly, na hao ndio ambao tutakuwa pamoja nao. Basi uniruhusu katika utulivu wako tuombe na tuingie katika sermon hii. Mruhusu Bwana akupe utulivu. Mruhusu Bwana akupe utulivu. Tuombe. Baba, wewe ni wa kipekee. Leo unaenda kusema kwa kutuambia ukweli wazi, utunenee neno lako kupitia Wafalme wa Kwanza 21. Mimi nipungue, wewe uongezeke, kwa jina la Yesu, amen. Natamani ufungue kitabu cha Biblia Wafalme wa Kwanza 21. Jana tumemwona Ahabu. Ahabu alifanya vibaya na historia yake ikawa mbaya kuliko wafalme wangapi? Kwani mpo hapa? Jamani, alifanya vibaya kuliko wafalme wangapi? Wote waliomtangulia. Na tulisoma hilo katika Biblia, kitabu cha Wafalme wa Kwanza 16:30 ikatuambia huyo Ahabu mwana wa Omri akafanya vibaya kuliko watu wote wafalme waliomtangulia. Na tukatoa angalizo kwamba angalia usimalize vibaya, angalia maisha yako usije ukapata ripoti mbaya. Uliona wafalme ambao waliongoza siku 7, wengine waliongoza mwezi mmoja, wengine waliongoza mwaka mmoja, wengine miaka kadhaa, lakini wote walifanya vibaya. Lakini Ahabu aliongoza miaka 22, Biblia inasema aliongoza kwa kufanya vibaya. Aliongoza kwa kufanya namna gani? Vibaya. Jamani, aliongoza kwa kufanya namna gani? Vibaya. Ninaomba Mungu ambaye bado anaandika, na nimekuambia kuna wale ambao wamewahi kusikia wimbo wa Nyarugusu wanasema orodha bado inaandikwa. Orodha bado inafanya nini? Inaandikwa. Na ombi langu jioni ya leo kwa Mungu ni hili: aniweke katika kundi la wale ambao wana mwendelezo na mwisho mwema, na asiniweke katika kundi la wale ambao wana mwendelezo na mwisho mbaya. Na kwa mapenzi ya Mungu ninamuomba anipe uwezo wa kumaliza vizuri, na ninamuomba Bwana akupe uwezo wa kumaliza vizuri. Jamani, Bwana asifiwe. Mbariki jirani yako kwa kumwambia Mungu akupe nguvu ya kumaliza vizuri. Ukiona uongeleshwi, jaribu tu kugeuka upande wa pili, maana utakuwa umepitwa. Hebu mwambie jirani yako Mungu akupe uwezo wa kumaliza vizuri. Jamani, Bwana asifiwe. Mungu akupe uwezo wa kumaliza vizuri. Nami natamani nikwambie, wengi wanaanza vizuri, wanamaliza vibaya. Ni bora aliyeanza vibaya na akafanya maamuzi ya kumaliza vizuri. Na ninaomba niwaambie jioni ya leo, there's a room for change. Kuna nafasi ya kubadilika. Nafasi ipo na nafasi imeandaliwa mwaka huu. Makambi haya yamekuja kama nafasi nyingine ya kubadilika. Makambi yamekuja kama nafasi ya kubadilisha historia. Na Mungu anasifika kama game changer. Mungu anabadili matokeo. Jamani, Bwana asifiwe. Yeye anaandika anasema, kama mtu akiungama, mimi Mungu ni mwaminifu na kutenda upya tena. Labda tuanze na fungu la kitabu kabla tujasoma Ufunuo 21. Natamani ni summary yangu iende katika fungu la Wakorinto wa kwanza 5:17, alafu tuone pale Biblia inasemaje. Acha Biblia iseme.
Wakorinto wa kwanza 5:17 11 inasema,
5:17.
Haijafika.
Ni wa pili, in fact, Second Corinthians, I'm sorry to mislead you. Second Corinthians chapter 5:17. Naomba usome pale.
Inasema, hata imekuwa
Hata imekuwa
mtu akiwa ndani ya Kristo
mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe cha namna gani?
amekuwa kiumbe kipya kipya, Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
Kipya. Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Ninajua fungu hili umelisikia miaka mingi, lakini Bwana anataka aseme na wewe dada, aseme na wewe kaka, aseme na wewe mtu wa Mungu. Huenda hata mwaka jana huenda ulisikia fungu kama hili na ukafanya maamuzi ya kuanza upya, lakini umejikuta umeanguka tena. Biblia inasema mwenye haki wangu anaanguka mara saba na anainuka tena na tena na tena. Ninataka jioni ya leo nikuaminishe kwamba makambi haya ni nafasi yako ya kuinuka tena. Jamani, ni nafasi yako ya kuinuka tena. Wapendwa, ni nafasi yako ya kuinuka tena. Una nafasi ya kuinuka tena. You can rise up again. Nafasi yako ya kuinuka tena. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yanapita na tazama yanakuwa mapya. Na hiyo ndio nguvu ambayo imenifanya nisimame hapa. Kama Mungu asingetoa nafasi nyingine tena, hata mimi huenda nisingesimama na wewe usingeketi. Na Mungu ametupatia nafasi hiyo. Shetani asikung'ang'anie na guilty, asikupatie hatia. Mwambie shetani moyoni mwako, kwenye makambi haya Bwana amenipa nafasi nyingine tena. Usimruhusu shetani akung'ang'anie. Wengi wametembea na hatia za miaka mingi. Wengi wametembea na makosa ya miaka mingi. Mimi nimeletwa na Bwana kutoka mbali na kuja hapa kutamka kwamba yeye Mungu ana tabia ya kuanzisha maisha yetu upya tena. Jamani, upya tena, upya tena. Lakini jaribu kujua kwamba inahitaji uamuzi thabiti na maamuzi yakinifu, yani kufanya uamuzi wa kweli wa ndani ya moyo kwamba nataka badiliko, nataka utakaso, nataka maisha mapya, mimi nimeamua kubadilika. Jioni ya leo nikuruhusu basi, baada ya kuwa umesoma hivyo, msomaji wetu wa Wafalme wa Kwanza 21, naomba utembee mafungu matatu ya kwanza. Tutaangalia kama tunaweza kuyafanya na kujifunza mafungu hayo matatu, na siku zetu zikiwa zimebaki chache, tutasukuma na kusukuma. Mungu atasema pamoja nasi katika kisa hicho. Kumbuka ina mafungu 29 na tumeanza tu jana na introduction, na leo tunakuja verse 1. Hebu soma pale.
Wafalme wa Kwanza 21 inasema, ikawa baada ya hayo, Nabothi Myezreeli
Ikawa baada ya hayo, Nabothi Mwisraeli
alikuwa na shamba la mizabibu
alikuwa na shamba la mizabibu katika Yezreeli,
katika Yezreeli, karibu na nyumba ya kifalme
katika nyumba ya kifalme ya Ahabu mfalme wa Samaria.
ya Ahabu mfalme wa Samaria. Ahabu akasema na Nabothi
Ahabu akasema na Nabothi, akamwambiaje Nabothi?
akamwambia, nipe shamba lako la mizabibu,
Nipe shamba lako la mizabibu, nilifanye shamba la mboga, maana ni karibu na nyumba yangu,
nilifanye shamba la mboga, maana ni karibu na nyumba yangu, nami nitakupa badala yake shamba la mizabibu lililo zuri zaidi
nami nitakupa badala yake shamba la mizabibu lililo zuri namna gani?
zaidi.
Nyinyi watu mnasikiliza hizo option jioni ya leo, mnasikiliza vizuri? Kuna kitu kinakuja cha ajabu sana hapa, kitu kizito kabisa. Nabothi anaombwa na mfalme kwamba ampatie shamba. Hebu rudia hilo fungu vizuri, maana sitaki nimwache mtu, na kuna vile Mungu anataka kusema na anataka kuniokoa vile, na anataka ainuke na mimi tena katika somo la leo. Hebu msomaji, kanyaga twende tena pale.
Inasema, ikawa baada ya hayo, Nabothi Myezreeli alikuwa na shamba La mizabibu
Rudia fungu hilo. Ikawa baada ya hayo, Nabothi Myezreeli Alikuwa na shamba la nini? Jamani, shamba la nini? Aha. Shamba ni la nini? Zingatia, shamba ni la nini? Mizabibu. Lazima uelewe key point katika mafungu haya. Aha, enda mbele.
Katika Yezreeli, karibu na nyumba ya kifalme
Katika Israeli, na hilo shamba liko karibu na nyumba ya nini? Ya kifalme. Aha.
Ya Ahabu mfalme wa Samaria.
Nani? Mfalme Ahabu, mfalme wa Samaria, aliongoza ule mwaka wa 874 mpaka mwaka wa 854 akiongoza Samaria. Twende.
Ahabu akasema na Nabothi
Ahabu akasema na Naboti, akamwambia Naboti,
akamwambia, nipe shamba lako la mizabibu
nipe shamba lako la mizabibu
nilifanye shamba la mboga,
nilifanye shamba la mboga. Yaani, hebu ngoja kwanza, unipe shamba la nini? Alafu mimi nilifanye shamba la nini? Angalia hayo madharau. Twende mbele, twende mbele. Aha.
maana ni karibu na nyumba yangu, nami nitakupa badala yake shamba la mizabibu lililo zuri zaidi,
Maana ni karibu na nyumba yangu, alafu mimi nitakupa badala yake shamba lingine la mizabibu. Alafu hilo ni zuri zaidi, shamba la mizabibu unalo, kwa nini unipe la uombe la kwangu ili mimi unipe la kwako? Zabibu zako zina nini na zangu zina nini? Twende mbele.
au ukipenda nitakupa fedha sawasawa na thamani yake.
Aha. Au ninunue shamba lako.
Nabothi akamwambia Ahabu,
Nabothi akamwambia Ahabu, Bwana
Bwana apishe mbali nikupe wewe urithi wa baba zangu.
Bwana apishe mbali. Yani, God forbid that I may give you my land. God forbid, Mungu aepushe mali ili nisije nikakupa shamba. Mzee wangu umekaa pale sawa? Uko tayari kupokea kila Mungu anasema? Asante mzee Obama, yuko pale. Aha, malizia fungu hilo.
Basi Ahabu akaenda nyumbani kwake,
Ahabu akaenda nyumbani kwake,
ana moyo mzito, tena amekasirika
ana moyo mzito, tena amekasirika kwa sababu ya neno
kwa sababu ya neno lile aliloambiwa na Nabothi Myezreeli akisema, sitakupa urithi wa baba zangu.
lile aliloambiwa na Nabothi Israeli, akisema, sitakupa urithi wa baba zangu. I'll not do that. Sitakupa. Tulia pale, tulia pale. Baba, dakika ni chache, lakini nahisi kwamba unataka kusema jambo zito na mimi sitoshani na vile unataka kusema. Nipunguze, alafu ninahisi uwepo wako sasa ili upasue mioyo yetu. Tayari tumeketi kwenye chumba cha operation yako, tu operate ili tupone kwa Kristo Bwana wetu, amen. Aha, ninaomba unifuatilie kwa kina kidogo. Ahabu huyu ameonekana akiwa na sifa ya kumaliza vibaya kuliko wafalme wote. Naweza ukashangaa, hii ni sura ya 21, lakini ripoti yake iliandikwa katika sura ya 16. Wale ambao wanasoma Biblia wanasema when the Bible is at its rhetorical point of view, yani Biblia inaamua kuongea jambo la mbele kabla halijatokea, lakini likiwa limetokea. Ninaomba nikwambie mambo yafuatayo katika jioni ya leo. Na unielewe vizuri. Jioni ya leo tunaanza na Naboth. Na somo linataka kuuliza, nani atakuwa Naboth wa leo? Who will be a modern our today's Naboth? Mungu anatafuta akina Naboth. Mungu ana shida na Naboth ambaye atapatikana leo hapa katika somo hili. Mimi namuomba Bwana, at the end mimi niwe Naboth. At the end moyo wa Naboth ukujie wewe msikilizaji. Jamani, Bwana asifiwe. Wapendwa, Bwana asifiwe. Hebu mwambie tena jirani yako, hakikisha roho ya Naboth imekuingia. Hebu mwambie tena, hakikisha roho ya Naboth imekuingia. Wangapi wamekaa mkao kupata roho ya Naboth hapa? Naboth. Hebu tuseme wote Naboth. Tuseme tena Naboth.
Kuna kitu hapo. Naboth alizaliwa akiwa mtoto miongoni mwa watoto waliozaliwa katika familia na akafiwa na ndugu pamoja na wazazi. Alikuwa yatima na tena mpweke. Alikuwa yatima na tena namna gani? Mpweke. Na Nabothi huyu, na najua watu wanapenda kufuatilia visa ambavyo huenda hawajawahi kuvisikia, na Mungu anataka aseme kwa namna ya kipekee. Nabothi huyu ambaye alikuwa yatima tena mpweke akaachiwa urithi. Jamani, akaachiwa nini? Inheritance. Jamani, akaachiwa nini? Urithi. Urithi. Akapewa urithi wa shamba, shamba la thamani, tena shamba la mizabibu. Sifa ya shamba ile ilikuwa nzuri, maana ilikuwa center, ilikuwa shamba ambalo liko mahali pazuri, lakini maeneo ya rutuba, lakini maeneo ambayo yalikuwa yanasadikika kuwa maeneo tulivu hapo Samaria. Na tena ili ujue ilikuwa potential land, uwanja au shamba hili lilikuwa jirani na nyumba ya mfalme. Jamani, jirani na nyumba ya nani? Wapendwa, jirani na nyumba ya nani? Mfalme. Fundisho la kwanza ambalo tunataka kulipata, ninataka nikwambie, Yesu alitumwa duniani na akatukomboa msalabani, na akatukomboa msalabani. Ninataka nikwambie, Nabothi anaonekana kuachwa yatima, anaonekana kuachwa bila wazazi, lakini Nabothi aliachwa na urithi wa thamani. Ninataka nikwambie jioni ya leo, maisha yako ulionayo, watu wanaweza kukuona, mbona kama huna vyote, mbona kama umepungukiwa, mbona kama uko peke yako, mume amekukimbia, mke amekukimbia, huenda mume amekufa au mke amekufa. Huenda unaishi katika maisha ambayo pengine ni mazuri au maisha mabaya, lakini kuna wakati unajisikia kuwa peke yako. Ninataka nikuambie, hakuna ambaye ameachwa tu peke yake. Mungu ametuachia ahadi ambayo ni urithi wetu. Nasema ametuachia ahadi ambayo ni urithi wetu. Ametuachia neno lake ambalo ni urithi wetu. Ametuachia baraka zake ambazo ni urithi wetu. Mwambie jirani yako, hukuachwa peke yako. Mwambie tena, hukuachwa peke yako. Ninataka niwaambie kwanza katika utangulizi huu, Mungu ametuacha na neno la matumaini, na hilo neno ni urithi wetu. Mungu ametuacha na ahadi na akatuandikia ahadi pale Golgotha, na mlima wa Golgotha umebaki kama kilima cha urithi wetu, na ametuachia Golgotha kama alama ya ukombozi wetu. Na pale Golgotha aliacha si tu mlima, ameuacha mlima na maneno, na moja ya neno ambalo aliliacha mwishowe, ameacha shamba na ameliandika shamba kwamba imekwisha. Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Kama utajisikia mahali fulani umebaki duni, umebaki maskini, umebaki bankrupt, unabaki ground ya maisha magumu, unabaki ground, na hata hapa katika makambi haya kuna jambo ambalo linakutatiza, unaonekana duni. Naomba nikukumbushe, kuna shamba umeachiwa. Tena naomba nikukumbushe, kuna shamba umeachiwa. Hilo shamba linaitwa Golgotha, na hilo shamba liko kwenye kilima, na pale mlimani usiangalie tu shamba, angalia maneno yaliyoachwa pale. Na maneno yaliyoachwa kwenye shamba hilo ni kwamba shamba hilo shetani hawezi kulinunua. Shamba hilo limebeba historia ya ukombozi. Shamba hilo limebeba ahadi ya kwamba nimekwenda ila nitarudi tena. Jamani, nitarudi tena. At Golgotha, at the Golgotha ground, we can experience our salvation. We can remember of his promise. We can adhere of his laws, and we are sure that he died and he is risen and he is in heaven.
Will soon come to take us back home. Jamani, Mungu wetu atakuja kutuchukua. Hilo shamba limeachwa pale, na nimekuambia shamba hilo haliuzwi. Na nataka nikwambie, hebu wote tuiangalie Golgotha. Ni shamba lililoachwa ambalo nguvu yake haipo kwenye ardhi, kwamba sasa kila mtu atoke Kenya akaitafute Golgotha. Thamani ya shamba hilo imebebwa katika tabia ya yule aliyeangikwa juu ya shamba hilo. Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Ndio kama kuna mtu ambaye ananifuatilia katika jioni ya leo, shamba hilo limebeba tabia ya Kristo. Ukisema Golgotha umemsema Yesu, na ukimsema Yesu umebeba tabia yake. Hatujaachwa bila kitu. Kama vyote vitaondoka, mtaji utaondoka, kazi itaondoka, familia itaondoka, maisha yatakuacha, Golgotha is there for you. Kama nasema Golgotha is there for you. And when you shall remember of Golgotha, utakapoikumbuka Golgotha, utakumbuka ahadi za thamani, utakumbuka tendo la thamani, na utasema hilo ni shamba langu daima. Jamani, Bwana asifiwe. Wapendwa, haleluya. Wanaonielewa wapunge mkono namna hii. Hii inakuja sasa na usemi ambao utatawala hotuba yetu na utatawala baada ya fungo ili kusomwa. Msomaji, naomba uende katika kitabu cha Biblia, wewe pamoja nasi uende Mambo ya Walawi, the book of Leviticus, uende pale pamoja nasi kitabu cha Mambo ya Walawi, Mambo ya Walawi, na utasoma pamoja nasi mtumishi 25 fungu la 23. Wakati anaenda kusoma, ninaomba niwaambie, Ahab Nabothi aliombwa shamba. Jamani, aliombwa nini? Wapendwa, akaombwa kitu gani? Ehe, ili shamba lilikuwa na nini? Jamani, lilikuwa na nini? Zabibu. Ili shamba lilikuwa na zabibu. Na nataka nikuambie, shamba letu la wokovu wetu na imani yetu na Ukristo wetu, hili shamba hili ambalo limebeba tabia, ambalo limebeba maisha, ambalo limebeba msingi wa kuamini kwetu, ninatangaza shamba hilo limebeba zaidi ya zabibu. Kuna thamani kubwa ndani ya shamba la Golgotha. Haleluya. Jamani, haleluya. Na kitu nataka nikusogelee tu haraka haraka, lakini unajua uwezi ukamshtukiza mtu, lazima muandae, lazima muandae. Na nakuandaa kukwambia wewe ni shamba, wewe kwa mwenyewe ni shamba, na Mungu anataka ujisimamie kama shamba lake ambalo ameliacha baada ya Golgotha akatununua. Oh, jamani nasema akatununua. Aha. Kumbe mama, ulivyochoka hivyo na kukata tamaa, wewe ni shamba la thamani ambalo umenunuliwa. Ninatangaza jioni ya leo, tumenunuliwa kwa bei ya thamani kuu. Kuna mmoja hajaelewa, anasema hamna pastor, hivi nilivyokaa kweli na mimi ni wa thamani kuu. Nasema hivi, tumenunuliwa kwa thamani kuu. Kuna mtu bado hajanielewa. Nasemaje? Sisi ni shamba ambalo lilinunuliwa kwa thamani kuu, na kiini cha urithi wetu kipo Golgotha. Hebu mwambie jirani yako, wewe ni shamba la thamani kuu. Unapomwangalia amekaa kama wa thamani au anachoka hivi, mtie moyo tena, mwambie wewe ni shamba la bei mbaya. Mwambie wewe ni shamba la bei ghali. Aya. Yaani hata kama hujaolewa, wewe ni shamba la bei mbaya. Hata kama unapita maisha mabaya, wewe ni shamba la bei ya thamani. Jamani, hivi kuna watu wamekaa kaa kama mashamba ya thamani? Hebu nione wale ambao wamekubali kwamba wao wamenunuliwa kwa bei ya thamani. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Kuna ambao bado si kama siwaoni vizuri.
Hebu mwambie tena jirani yako, wewe ni shamba la bei ghali. Mwambie wewe ni shamba la bei ya thamani. Yaani hata kama una madeni mpaka yanakushinda, wewe ni bei ya thamani. Yaani haleluya! Hata kama watu wanakudharau, umenunuliwa kwa bei ya thamani. Ai, nasema umenunuliwa kwa bei ya thamani. Hata kama kanisani wanakudharau, usiwafuate wao. Njoo kanisani, maana mwenye kanisa hajakauza kauli, anasema amekununua kwa bei ya thamani. Jamani, haleluya! Hata mimi Elda Ndege nimenunuliwa kwa bei ya thamani. Jamani, mimi mwenzenu nimenunuliwa kwa bei ya thamani. Kinachofanya najiamini hata kama ni weje, aha, mimi ni wa thamani. Jamani, mimi ni wa thamani. Si ujisemee na wewe, mimi ni wa thamani. Hebu jisemee tena, mimi ni wa thamani. Hebu sema tena, mimi ni wa thamani. Jamani, haleluya! Hebu nione watu wa bei mbaya wakipunga mkono. Yaani hata kama umevaa nguo ya mtumba, wewe umenunuliwa kwa bei ya thamani. Yaani haleluya! Thamani, thamani. Kwa hiyo mtu asikuchukulie poa. Jamani, mtu asikuchukulie namna gani? Maana yeye bei yake na yako ni sawa. Ah, mbona nimeweka balance na usemi amina? Nasema bei yako na yake ni sawa. Aya, nasemaje? Bei yetu ni sawa. Hakuna aliyenunuliwa bei ya juu kuliko mwenzake. Usituwadharau, usituletee madharau. Bei yako ni kama ya kwetu, nyenyekea. Ndio nimeanza kutupa vidongo hivyo. Nasemaje? Bei yako na yetu ni ya thamani, nyenyekea. Hata kama una umbo namba 8, dada na wengine wenye namba 1, wote mlinunuliwa kwa bei ya thamani. Nyenyekea, nyenyekea Bwana. Kaa mkao wa unyenyekevu. Ah, jamani, Bwana asifiwe. Uwe church elder ama usiwe, wote ni bei moja, thamani ni moja. Jamani, hivi mnanielewa jioni ya leo? Hebu mwambie jirani yako, bei yako na yangu ni sawa. Hebu mwambie tena, bei yako na yangu ni sawa. Yaani hata kama ana nyumba wewe huna, bei ni sawa. At the cross the ground is level. Walionielewa, nasema hivi, at the cross the ground is level. Jamani, haleluya. Kwanza umeshajijua wewe ni wa thamani? Mbona umekaa kinyonge sasa? Shetani asichotaka ukumbuke daima ni kwamba wewe ni wa thamani. Na mimi nimekuja kukumbusha jioni ya leo, yaani nimetumwa na Bwana kukuambia wewe ni wa thamani. Haleluya. Na bei yako na yangu ni sawa. Yaani bei yako na yangu ni sawa. Hivi umeelewa hapo mahali? Umepaelewa hapo mahali? Wakorintho wa kwanza 6:19 na 20 anasema hao hamjui kwamba miili yenu hiyo ni hekalu la Roho Mtakatifu na imenunuliwa kwa bei ya, jamani, kwa bei ya. Ndio maana tunaimba kwa ujasiri tukisema alilipa bei na imba kwa furaha, basi na thamani na ndio maana tunaimba tunasema damu imebubujika Wakioga wanasafiwa kweli, masikini wakioga wanasafiwa kweli. Hata kama sina PhD kama yako, tukiingia kwenye hiyo damu tunatoka wote tumesafiwa kweli. Jamani, haleluya! Ninatamani kuambie bei yako ni sawa na yangu. Kwa hiyo nyenyekea tu bro. Ukiona umepewa hela ya kutoa mchango wa makambi, usisubiri pasta avae suti na tai aje akubembeleze. Bei yako na yangu ni sawa, toaga bila kubembelezwa, maana ukicheza mwenye nayo atachukua anipe mimi. Bei yako na yangu ni sawa. Yo pasta, kuna washiriki wanatusumbua. Hata mimi nilipopewa mtaa, ule mtaa tunachunga una watu ambao wanamilikiwa na GGM, ni wafanyakazi maofisa wakubwa. GGM ni Geita Gold Mining, yani wanafanya kazi. Na unajua Geita Gold Mining ndio mgodi wa dhahabu ambao ni watatu duniani, the third in the world. Wako na hela, wanatembea na ulinzi. Alafu nikaambiwa hawa inatakiwa ujue namna ya kuishi nao. Nikawaambia hapana, hapana president, bei yangu na yao ni sawa. Wamwelewe Mungu amfuate. Tumekuwa na washiriki wengine eti mpaka umtreat, umpromote, umsupport, umwambie maneno, umwandikie barua, umpigie simu, umtembelee, umuonyeshe umuhimu. Na hapana, bei yake na yangu ni sawa. Jamani haleluya, jamani haleluya. Ukipita salimia watu, bei yako na yao ni sawa. Hata kama unatembelea gari wako na miguu, bei yako na yao ni sawa. Ukija kanisani, mama, jifunze kunyenyekea. Mzee nyenyekea, kijana mwenzangu nyenyekea. Unatoka hapo tu Nairobi na university, ukija sasa, my friends, your life is like your, bei yako na yetu ni sawa. Nyenyekea bro, nyenyekea sister, kaga tu kawaida, tumenunuliwa kwa bei moja. Yaani Bwana asifiwe. Yaani Bwana asifiwe. Hiyo point number 1 imeingia home. Iko home. Bei yako na yangu ni, hebu mwambie tena leo huyo jirani yako, mkazie maarifa, mwambie bei yako na yangu ni sawa. Mwambie tena bei yako na yangu ni sawa. Yaani haleluya. Alafu kama amesahau mwambie umenunuliwa kwa bei ya thamani. Unajua nafanya hivyo ili point isisahaulike, ikae nyumbani kwamba tumenunuliwa kwa bei ya thamani. Lakini jambo la pili, bei yangu na yako ni sawa. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Sasa sikiliza, sikiliza hiyo nyundo inayokuja pale. Nabothi ameachwa yatima, lakini Ahabu anataka shamba lake tena alinunue au ampe shamba jingine la mizabibu ili yeye lile apandie mboga, maana linaonekana kuwa zuri na liko karibu na mfalme. Lakini roho ya Nabothi ni ipi? As we are about to wind up the sermon, roho ya Nabothi ni ipi? Nabothi, elder rafiki yangu Obanda, Nabothi akamwambia mfalme hapana. Nabothi akamwambia mfalme namna gani? Nabothi akamwambia mfalme namna gani? Kuna wakati hapana yako inapaswa kusikika. There is time to say no. There's time to say no. Na. Unasema lakini uwe ukimaanisha na iwe imeambatana na neno la Mungu. When no is supported by the word, hiyo no ina nguvu na imejaa mamlaka. Sasa kwa nini Nabothi akasema hapana? Nabothi aliishi kwenye maisha ya Kilawi, tena ya Kiisraeli. Alifundishwa kwamba shamba haliuzwi. Jamani, shamba alifanyaje? Yaani hata kama mtu aje na lori la pesa, shamba haifanywaje? Hata kama aje na hela zote, jamani, msimamo ni kwamba shamba hali, jamani, shamba hali. Hebu mwambie jirani yako shamba haiuzwi. Na ukumbuke shamba ni wewe mwenyewe. Hebu mwambie tena hii shamba haliuzwi.
Mwambie hivi, ufanye hivi, mwambie hili shamba haliuzwi. Kuna watu wanaibu kusema maana wameshauzaga. Hebu sema kwa ujasiri tena. Mwambie tu hata kama unajua kwamba uliuza. Hebu mwambie tu hivi kwamba mwambie kuanzia leo. Atuachane nao ya nyuma. Mwambie kuanzia leo shamba haliuzwi. Achana na yale ya juzi, nimekuambia ni sasa hivi. Hebu wekaka kwa msimamo angalau kidogo, tuone msimamo. Mwambie hivi, shamba hili haliuzwi. Hebu nione ambao wamemaanisha. Mtanielewa. Na kama nimeharibu biashara yako, unaweza ukafumba jicho moja na ukaomba. Ninasema shamba haliuzwi. Najua nyewe mnacheka, lakini saa si ndefu, tunapofunga utanielewa. Shamba alifanyaje? Jamani, shamba alifanywaje? Nabothi akamwambia mfalme, kwa hela sitaki, kubadilishana shamba sitaki. Kwanza Nabothi amedharauliwa na Ahabu kwa kuambiwa eti shamba lake abadilishane, maana anataka apande mboga. Kuna watu wanajua kutudharau, hawajui sisi ni mashamba ya thamani. Acha kwenye makambi haya tuwaonyeshe uthamani kwa kuambia hili shamba haliuzwi. Jamani, shamba halifanyaje? Sasa ili unielewe, mwambie jirani yako hivi, ogopa matapeli. Hili shamba haliuzwi. Mbona umeongea kwa mashaka? Mwambie kama unamaanisha, mwambie ogopa matapeli. Mwambie hili shamba haliuzwi. Hujawahi kupita huko kwenye viwanja wanaandika ogopa matapeli, shamba hili alifanyaje? Jamani, shamba hili alifanyaje? Ninataka leo uijue thamani ya shamba lako. Hii ndio ambayo inaenda kufunga hotuba yetu jioni ya leo. Na hotuba hii inafungwa kwamba shamba haliuzwi. Na kesho utaelewa kwa kina kwa nini shamba haliuzwi baada ya kusoma fungu hili. Naomba Mambo ya Walawi 25:23. 25:23 msomaji.
Inasema,
Hata Biblia isema
nayo nchi haitauzwa kabisa kabisa
bado hujasoma. Yaani hapo ukifika kwenye kabisa unasema kabisa kabisa. Nayo shamba haitauzwa.
kabisa kabisa.
Hebu rudia tena, rudia tena, umenielewa sasa?
Nayo nchi haitauzwa kabisa kabisa,
Endelea.
kwani nchi ni yangu mimi, maana ninyi ni wageni na wasafiri wangu.
Oho, shamba haitauzwa kabisa kabisa. Usiseme kabisa, yani kabisa haiweki mkazo. Kabisa kabisa. Hebu nikisema shamba haiuzwi unasema kabisa kabisa. Jamani, shamba haiuzwi. Shamba haiuzwi. Wewe mbona ulikuwa unauza shamba? Mbona unauza shamba lako? Kuna wengine mashamba wameuza yanakaribia kwisha sasa, maana wameuza mashamba na kuuzaga, lakini Bwana anataka arejeshe shamba lake. Anasema jioni ya leo shamba haliuzwi kabisa kabisa, haliuzwi. Kama wewe ni mwanaume umeshaoa na wewe ni shamba, achana na wake za wenyewe, achana na mabinti wengine, baki na mke wako, maana Biblia imesema kila mtu atakunywa maji ya kisima chake mwenyewe. Na ninataka nikuambie mbele za Bwana katika makambi haya, wewe ni shamba la thamani. Mwanamke, simamia msimamo, mwambie Bwana, ninaomba katika masomo haya, dhambi ya uzinzi imeharibu washiriki wetu vibaya. Dhambi ya uzinzi imeharibu elders, pastors, church board members, church members na watu wote. Kanisa letu linanuka kila mahali, watu wameharibu kila kona, wameuza mashamba, wengine hata bure wametoa bure, wengine wametoa kwa chipsi kavu, wengine kwa soda za buku za mia. Wametoa mashamba na mashamba yameuzwa vibaya vibaya, wameuza vibaya. Oh, Bwana nisaidie, kuanzia leo ile sehemu imebaki haiuzwi. Jamani, kuanzia Sehemu imebaki haiuzwi. Toa tangazo kwamba haiuzwi. Jamani, haleluya! Wanaonielewa wapunge mkono namna hii. Hebu mwambie tena jirani yako, hii shamba haiuzwi. Mwambie hivi, kuanzia leo haiuzwi. Kuna watu wamekuja hapa makambi kizihizi, anaangalia mashamba ya wenyewe. Shamba kuanzia sasa hivi limefungwa, haiuzwi. Nendaga nyumbani salama, shamba haliuzwi. Jamani, haleluya! Na huwa ni tamu kama umekaa na mtu aliyekuwa anataka kuinunua na umeshamwambia haifanyaje. Walionielewa waseme amina. Yaani waseme amina. Shamba haifanyajwe. Mbona unapunguza sauti? Kaza sauti wasikushtukie wewe. Hebu kaza. Isema, yani hata kama una mpango wa kuuza sema tu haiuzwi. Haiuzwi. Yaani sema yaishe. Jamani, shamba halifanyajwe? Jamani, shamba halifanyajwe? Vijana wenzangu ambao Mungu anataka kuandaa kuwa mume na mke hivi karibuni, mwambie yule kijana, kama una haraka lipa mali mapema, kama una haraka nenda kwa wazazi mapema, lakini sikupagi shamba, maana haiuzwi mpaka wenyewe waseme inauzwa, ila haiuzwagi. Jamani, shamba haifanyaje? Wewe mama umeolewa kabisa, alafu unaona kuna elda tu na mtu fulani anakutumia message, jamani, siku hizi unapendeza, yaani shemeji, siku hizi umekuwa shemeji. Mwambie hivi, ukiona vyaelea vimeundwa na shamba. Nyie watu mnanielewa au mpo kwa jokes? Yaani mnanielewa? Ambao wamekubaliana tena kwamba shamba kweli, hata kama utakosa rent, maana kuna wengine wanauza mashamba hayo ili walipiwe rent. Mwambie Bwana, natangaza wewe ndio utalipa rent, lakini kwa shamba kuanzia sasa haliuzwi. Yaani Naboth alisema shamba haitauzwa namna gani? Mbona mnang'atana midomo? Mnauza mashamba nini? Mimi siwajui, na niko hapo mbele za Bwana, siwajui. Ukiona mtu anapata mkanganyiko, jua shamba liko sokoni. Jamani, nasema hivi, shamba haliuzwi namna gani? Kuna ambao mdomo umefungwa. Jamani, nasema shamba haliuzwi namna gani? Aha. Nataka niwaambie katika maombi ya jioni ya leo ya kufunga ibada, laiti wasichana wa Kiadventista wasingeuza mashamba wakayatunza wenyewe, wanakuja watayachukua kwa wakati. Unaoa mwanamke akimachi pale mbele, kiuno kimeshaisha, unasema sasa. Wachungaji tunaangalia tunasema, nendaga na scraper yako, nenda nenda nendaga. Shamba imeshapandwa michicha, maviazi, matuta, yani shamba imevurugwa vurugwa, used. Sasa sikiliza, kanuni ya shamba ni hii. Huwa baada ya kutumika ina wale watu wa agriculture wanasema ili ipande thamani na fertility rate ipande, ipumzishe shamba. Jamani, ipumzisha nini? Hebu mwambie jirani yako, bwana, shamba haliuzwi kwa sasa, ni muda wa mapumziko. Yaani Bwana asifiwe. Na naona vijana wamekaa kona, wako kivyao. Ambianeni ieleweke, shamba kwa sasa alifanyaje? Kwa muda shamba halitauzwa. Sasa unashangaa pasta, unaandikisha ndoa, lakini ukiangalia shamba limekaribia kuisha, mtu anauziwa hata kipande haifiki. Lakini basi kwa neema yake Mungu ninawatia moyo, kuanzia sasa angalau ipatie miaka michache ya maombi. Na dada, usichanganye maombi na kuuza shamba. Tulia kwanza, ombaga na mwili wako ufungie, mwambie Bwana, niko tayari kwa harusi. Atakupa harusi nzuri. Kijana, acha ujanja, mashamba yako. Hii vijana wengine wamechoka, wamechoka.
Kama ni benki ni bankrupt. Adventista hawa akivaa tai, akisimama kuhubiri, akiimba, akitoa matangazo, amekaa vizuri. Moja ya tabia ambayo imelichafua kanisa hili, na sichoki kusema as I'm going to the end, ni dhambi ya uzinzi, ya kuuza mashamba. Miili yetu imeuzwauzwa. Jamani, turegeshe miili yetu. Mwambie umeipata hiyo. Mwambie tena umeipata hiyo. Na wazee wananiambia sasa pastor, itakuwaje? Ni msimamo. Shamba haiuzwi kabisa namna gani? Lakini unapokuambia tuombe, maana kesho tutaanzia hapo. Naboth anaweka msimamo, shamba haiuzwi. Kabla hujaelewa maelezo mengine, maana kisa hiki kila jioni kitakuwa kitamu, kitakuwa kikivuta maisha yangu na yako, maana kuna ujumbe zaidi ya uzinzi. Ukristo wetu hauziki. Hakuna anayeweza kununua imani yangu na yako. Sisi ni waumini wa kweli na imani yetu tumeipata kupitia Kristo aliyetununua kwa thamani. Usikubali mtu mmoja akurudishe nyuma kiimani. Wazee wangu wa kanisa, simama unapofanywa vizuri au vibaya. Washiriki wenzangu, tuendelee kukaa kwenye shamba hili. Hatutaliuza wala hatuhami. Maji yajae au yapungue, iwe jua au mvua, shamba haliuzwi. Jamani, shamba haliuzwi. Wapendwa, shamba haliuzwi. Yesu atukute na urithi wa thamani wa wokovu aliyotupatia, imani aliyotupatia, kanisa alilotupatia, maisha ya Kristo aliyotupatia. Wangapi jioni ya leo wanasema, Pastor, hata kama nitasahau vyote, Ukristo wangu hauzwi, mwili wangu hauzwi, imani yangu haiuzwi. Mimi ni wa bei ya thamani, lakini thamani yangu haimzidi mwingine. Nitakuwa mwaminifu, nitasimama, maana shamba haliuzwi. Ogopa matapeli, shamba haliuzwi. Ikiwa ndio imani yako, unasema hata shetani akitaka kuninunua nitamwambia mimi siuziki. Hana bei ya kutununua shetani. Kwani usinyoshe mkono wako? Mimi ni wa kwanza. Namwambia Yesu, nimekuwa nikiuza Ukristo wangu, mwili wangu, imani yangu, matendo yangu yamekuwa biashara, mwili wangu umekuwa biashara. Nimejiuza kwa shetani kwa kumkaribisha kwa namna nyingi, lakini nimejua shamba haliuzwi. Kwani usisimame? Shamba haliuzwi kabisa kabisa. Jamani, shamba haliuzwi kabisa kabisa. Imani haiuzwi
Kabisa kabisa.
Ndoa yako isiuzwe
kabisa kabisa.
Ujana wako hautauzwa
kabisa kabisa.
Na Ukristo wetu hautauzwa
kabisa kabisa.
Jamani, haleluya. Wapendwa, haleluya. Basi hebu pata rafiki umshike mkono. Nataka tumwambie maneno ya kufunga mkutano huu. Pata mtu mshike mkono kidogo. Hebu mshike tu kwanza. Hata kama mke wako ndo ameshikwa, usitoe jicho sana. Shamba haliuzwi. Shamba halifanyaje? Tushakubaliana halitauzwa. Aha, mwambie jirani. Mbona mnanong'ona sana? Mbona mna mpango wa kukataa ninachosema nini? Mwambie tena jirani yangu. Mwambie jirani yangu. Shamba haliuzwi. Mwambie shamba haliuzwi. Mwambie naomba tukubaliane. Hili shamba haliuzwi. Mwambie imani yangu haiuzwi. Mwambie Ukristo hauuzwi. Mwambie kuanzia leo, na mwambie shetani siuziki. Jamani, haleluya. Haleluya. Tembea mbele ukijua wewe ni wa thamani na hakuna mwenye bei ya kukununua. Kataa. Kataa dhambi isikununue. Kataa kwa jina la Yesu, amen. Robbie, come for the word of prayer. Alilipa bei nawe wanaye.
Tena katika maisha yangu nimwekee shetani msimamo, na nimewaambia habari ya dhambi mbaya ambayo imeharibu kanisa la Mungu la kweli. Hili kanisa linasifika kwa ukweli, lakini hata watu wa duniani wanajua kwamba Mwadventista ni mtu wa huruma, mpaka anatoa mwili wake, ni wa huruma huyu, na anauzaga shamba hata sometimes bure bure, lakini tumekubaliana shamba halitauzwa, na ni saa ya kupandisha thamani ya bei yake. Ukristo wako usiuzwe na ukapata ajira inayotaka ufanye kazi Sabato. Usiuze imani yako, usiuze Ukristo wako, usiuze mwili wako, usiuze imani yako. Hata kama umekwazwa, endelea kuja kanisani, maana hili shamba haliuzwi. Bwana wasaidie, Bwana tusaidie. Fumba macho yako tena. Alilipa bei. Blessings. Njia iondo. Bwana nimeona, Bwana nimeona uwezo, uwezo wako tu. Kila jicho limefumbwa. Wawe mioyo alilipa. Thank you, Jesus, for paying it all. He paid it all. Thank you, Jesus.
Baba na Mungu wetu unayetupenda na kutujali upeo, sauti yako imesikika jioni hii katika halaiki hii kwa namna ya kipekee sana. Bwana, tumefunzika kutoka kwenye chuo chako kisichokosea, na Bwana umeturegesha Golgotha. Ijumaa ile giza lilipotanda katika uso wa nchi, miamba ikapasuka, wafu wakaondoka makaburini, lakini tamko likaondoka kwenye kinywa chako kusikika kisema, imekwisha. Na kwa hiyo tuna ujasiri wa kusema na Petero, tumeokolewa sio kwa fedha au dhahabu, sio kwa damu ya kondoo isiyo na thamani, bali kwa damu ya Yesu Kristo iliyo na thamani kuu. Na kama alivyosema mtumishi wako, kwa hiyo tuna ujasiri jioni hii ya kwamba sisi ni wa thamani sana.
Wa thamani.
Bei yetu imezidi bei ya utajiri wowote na milki za ulimwengu huu. Bwana, ushukuriwe kwa kutununua kwa bei kuu ya thamani sana.
Hallelujah. Amen. Amen.
There is power in your blood, and we are confident in that power that our worth is defined by the blood of Jesus Christ.
Hallelujah.
Na kwa sababu ya hiyo Bwana, umetufundisha jambo la kipekee. Na kama thamani yetu ni kuu namna hii Bwana, tusaidie kutouza thamani hiyo Bwana. Tusaidie kusimama katika wito mtakatifu tulioitiwa Bwana, na mahali ambapo uweza wetu unapungukiwa, neema yako ikazidi maradufu Bwana. Na iwapo jioni hii kuna mtu ambaye kwa njia moja ama nyingine katika maisha ya Ukristo, kwa sababu ya kutofahamu, kwa sababu ya kumpatia shetani nafasi, shamba liliuzwa, wewe ambao ulinunua mtini Kalvari kwa damu ya thamani, ukalinunue tena jioni hii kwa namna ya kipekee.
Amen. Hallelujah.
Hilo shamba likaregee na thamani bora zaidi kuliko mwanzo Bwana.
Amen.
Ikiwa kuna ndoa ambayo shamba liliuza, uzinzi umevamia, watoto hawasomeshwi tena kwa sababu hela zote zimeishia kwa mpango wa kando, amani imevurugwa kwa sababu ya hela kuishia kwa mpango wa kando, Jioni hii kwa damu ya thamani ya Yesu Kristo, fufua ndoa hiyo tena, shamba likaregee thamani kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Iwapo kuna kijana ambaye amepoteza muda wa ujanani Bwana, ameruka kutoka shimo moja hadi lingine, shimo limeingiwa kutoka kijana mmoja au lingine, anahisi thamani yake imepungua, anahisi hana maana tena, kwa sababu ya damu yake ya thamani Yesu Kristo.
Mnunue tena.
Jioni hii umnunue tena Yesu wako, mkumbushe ya kwamba he is worthy not because of his works, but he is worthy because of the completed works of Christ upon the Mount of Calvary.
Mnunue tena Bwana.
Na moyo wake unaweza kuimba tena, nimekombolewa na Yesu na sasa nafurahi, kwa bei ya mauti yake nimefanyika mtoto wake Bwana.
Hallelujah. Na sasa mimi. Hallelujah.
Jioni hii tunapoondoka katika halaiki ya kipekee Bwana, baada ya kunena nasi, tunakusihi Bwana utuneemeshe kutouza sehemu yoyote katika Ukristo wetu.
Hallelujah.
Imani yetu isiuzwe Bwana, kiburi chetu kisitawale Bwana. Tutembee kama wale ambao ni wa thamani, tukijua ya kwamba kwa sababu Yesu umekwisha kutununua, hakuna bei nyingine tena duniani inaweza kututosha. Kwa hiyo Bwana, tuondoke na tumaini kwa thamani ambayo wewe umeiweka kwetu, na thamani hiyo ni damu ya Yesu Kristo iliyomwagika msalabani.
Amen.
Mtumishi wako Mchungaji Fadhili, kwa uweza uliompatia, kwa hekima uliyomtumikia Bwana, na kwa namna ambavyo umempatia ujasiri wa kunena maneno magumu Bwana, usiku wa leo tena Bwana, njozi za kutoka mbinguni zikamshukie kuhusu neno litakalofaa halaiki tena kwa siku ya kesho Bwana. Afya yake ukaitunze, ukamwelekeze kwa namna ya kipekee kabisa.
Amen.
Mke wake Santieli akiwa sehemu za Tanzania Bwana, umpe amani ili naye awe na amani ya utumishi hapa Kongowea Bwana.
Amen. Amen. Amen.
Neema yako itutoshe tunapotoka wakubwa kwa wadogo, tuondoke tukifahamu ya kwamba shamba hili lilinunuliwa na damu ya thamani ya Yesu Kristo, kwa hivyo haliuziki tena. Tumekombolewa na Yesu, alilipa bei, sisi ni watoto wake milele. Asante kwa sababu ya kutusikiliza na kutujibu. Tumeomba kwa imani kwa Yesu, Yesu aliyetununua kwa thamani, Yesu ambaye damu yake inatutosha.
Hallelujah.
Na kila mmoja anayeamini ya kwamba damu ya thamani imetutosha aseme amen.
Hallelujah. Amen.
Bwana awabariki.
Ukiona mtu unapishana naye getini, mwambie tu shamba haliuzwi.